Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji na uwezeshaji nchini Tanzania, Dr. Mary Nagu, amesema serikali haiwezi kufanya biashara bila kuishirikisha sekta binafsi kwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha kukua kwa uchumi hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo na chama cha mawakala wa forodha nchini TAFA, Dr. Nagu pia amekemea urasimu usio na ufanisi kwa baadhi ya watendaji serikalini na kusema kwamba urasimu wa aina hiyo hautakuwa na nafasi serikalini.
Serikali haiwezi ikafanya lolote kufanya biashara au kufanya biashara kwa urahisi ndani ya nchi hii bila ya kuwashirikisha ninyi. Na lazima tukubali sisi wa serikali. Mimi nasema tunapokubali mapungufu yetu ndio hapo tutakapoondoa upungufu wetu. Wananchi wengi wanalalamikia urasimu, bureaucracy. Lakini bureaucracy yenyewe haina tatizo kwa sababu tafsiri ya bureaucracy ni utaratibu. Kama wako watu wengi wanafanya jambo moja, lazima kuwe na utaratibu kwa vyovyote vile. Na mimi nishakuwa waziri wa utumishi, kwa hiyo najua nini maana ya bureaucracy. Na serikali haiwezi kufanya kazi bila bureaucracy. Lakini hatuwezi kuruhusu watendaji wa serikali watumie bureaucracy kukwamisha. Tunataka watumie bureaucracy au rasimu kufanikisha mambo.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake nchini Tanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kuona kama wanaugua maradhi yakiwemo ya saratani, kwa kuwa maradhi hayo yanatibika iwapo tu yatawahiwa kupatiwa tiba hospitali. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na daktari bingwa kutoka hospitali ya Aga Khan wakati wa kambi maalum kwa wanawake kwa ajili ya kupimwa na kuchunguzwa afya zao ikiwemo maradhi ya saratani.
Lengo hii sio kulenga ile ugonjwa, ni kuchunguza. Ukijua kabla hii kitu natibika kabisa, unaona, sio uje umeshazidiwa, imesambaa mwilini. Ndio hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na saratani hii ni aina moja tu ya saratani ambayo tunalenga kwa kina mama. Kuna saratani nyingi sana, sawa. Ndio maana kuna kitengo kile cha Ocean Road ambayo ni moja, lakini sasa hivi serikali iko kwenye mkakati wa kuongeza hospitali na huduma ya saratani. Kwa kweli ipo nyingi, kuanzia saratani za ngozi, za tezi dume, za shingo la kizazi, nyingi tu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata Mabibo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameshauriwa kulinda miradi mbalimbali ikiwemo ile ya ujenzi wa shule, maabara na madaraja kwa lengo la kuhakikisha miradi hiyo inadumu kwa manufaa ya kizazi kijacho. Diwani wa kata Mabibo Mheshimiwa Makongolo Gonza ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo walipotembelea miradi mbalimbali ya kata hiyo ili kujionea namna inavyoendelea.
Na halmashauri sasa hivi tuko very serious kuhakikisha kwamba hakuna kulipua lipua na miradi inafanyika kikamilifu na iko katika kiwango. Kwenye kata yangu kama unavyoona kule nyuma kule kuna darasa ambalo lina ghorofa mbili. Kwa hiyo ni kweli mwanzoni kulikuwa na tatizo hilo la madarasa, lakini kwa sasa hivi halipo tena, isipokuwa tuna mpango tena wa kujenga madarasa mengine ya nyongeza katika eneo ambalo liko wazi pale.
Wajibu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwafanyia maendeleo wananchi wake, na hii inatokana na ilani ambayo ilinadiwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete na ikakubalika na wananchi Tanzania nzima ikiwemo kata ya Mabibo. Na hivi ni jukumu letu sisi kama chama na kama mwenyekiti wa CCM kata chama cha kata Mabibo kusimamia kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika ili wananchi hawa waweze kupata maendeleo yao kupitia serikali yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.